Toka, toka, nimesha kukuacha. Haya, funga kila kitu, ondoka, nenda kwa babako, nenda kwenu. Muda huo huo, mume wa sampuli namna hii, sheria ya Uislamu imetamka nini juu ya mume kama huyu ambaye anamwacha mke na papo hapo anamfukuza, hataki, ambia bana, sheria imeniambia nikaenda, kakalie kwa babako bana, hapa hakuna nafasi, nenda zako bana, mimi nishakuacha, nishakuacha. Sheria inasema nini? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwanza kabla ya kulijibu swali, nirudi nyuma kidogo kuongea na Waislamu ambao ndio sisi. Dini yetu inavyotutaka kwa ujumla wake ni kukosa khiari katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukosa khiari, kukosa uchaguzi katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi tunadhani tunaweza kuchagua alichotutaka Mwenyezi Mungu tukifanye, hiki tukifanye na kingine tusifanye. Na hilo linakuja kwa sababu nyingi zaidi. Ya kwanza na ndiyo kubwa ni ile hali tuliokuwa nayo ya kutojishughulisha na kufuatilia kwa karibu sana hayo mafundisho ya huo Uislamu ambao tunaishi ndani yake. Ila kwanza tumekuwa hatuna haja ya kujishughulisha kuyajua yale ambayo Uislamu unatutaka, na ilhali sisi ni ndio Waislamu wenyewe. Uislamu ni kanuni, ni utaratibu, ni mfumo wa kisheria ambao unamtaka kila Muislamu kuishi ndani ya hali hiyo au mfumo huo. Ipo milango ya kidharura, milango ya kusamehewa, lakini nayo yote hiyo haitojulikana isipokuwa kwa yule ambaye anajitahidi kuufuatilia Uislamu. Kwa hiyo niombe kwanza, pamoja na mihadhara yetu kama hii, na tukapata bakti wakatujia mabwana wakubwa kama hawa, lakini tutenge muda maalumu wa lazima, na huenda ukawa ndio wa thamani zaidi katika kujishughulisha na kufuatilia hatua kwa hatua yale ambayo Uislamu umetuletea. Al-Islam huwa al-khudu'u wal-inqiyadu lima jaa bihi nabiyuna Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Uislamu ni kunyenyekea na kufuata yale yote aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na huko nyuma ilikuwa upo uwezekano wa kusema mimi sijui huko nyuma, kwa sababu wanachuoni walikuwa wachache, lakini hata zile facility au njia nyenzo za kufata na kuelewa zilikuwa ni chache au ngumu. Lakini ndugu zanguni, wazee wangu, mashehe zangu, Waislamu wenzangu wa Kahama, kwa sasa kana kwamba udhuru huo haupo tena. Wanachuoni ni wengi sana, lakini hata zile njia zenyewe za kujua ni nyingi mno. Kwa hiyo swali kama hili tuloulizwa inaweza ikatokea pahala mtu asema, mimi mwenyewe sijui. Kwa sasa sio udhuru tena. Hujui sawa, ni ipi juhudi unaoifanya ili angalau ujue? Nimeanza hivi kabla sijajibu swali hili la kisheria, na mimi si mwanasheria sana, mimi mtu wa kukumbusha kumbusha kama hivi kutokana na hali ninayoiona.
Sasa hivi wanadamu hususan sisi Waislamu tumejiweka mbali na mafundisho ya dini yetu. Vitu kama hivi vinaweza vikaonekana ni vikubwa kweli kweli, kumbe ni vitoto sana au vidogo mno kwa wale ambao kwamba wamejiwekea utaratibu wa kufuatilia dini yao. Zirudi zile darasa za misikitini, alfajiri zirudi zile, alasiri zirudi, magharibi, kati ya Isha na magharibi ziwekwe. Mashehe wapo hawa, tuwasukesuke wakina Shekhe Omar Damka na wengine, watuwekee darasa misikitini, tufuatilie maisha yetu ya kiibada, lakini maisha yetu ya kimuamala. Tuseme ni inshallah, tuseme tena inshallah, tuseme tena inshallah. Lakini isiwe inshallah ya rafiki yangu mmoja wa Kizanzibar, naye rafiki yangu mmoja Mzanzibari Dar es Salaam kule. Tuseme tena kwanza inshallah. Sasa isikilizeni ile inshallah ya rafiki yangu wa Kizanzibari. Aliniambia siku moja, Walidi, nyumbani kwangu kuna mtihani mkubwa. Mtihani. Haya, mtihani je? Una nini? Asema watoto wangu wanaponiagiza kitu au jambo niwafanyie, nikiwaambia insha Allah wanalia. Salie Mtume Muhammad. Nasogea huku kidogo. Dharura. Mmenielewa? Kanifata kajifunga kwa sababu mimi pale imamu kidogo. Anaambia wallahi mtihani. Haya, mtihani vipi? Nyumbani kwangu watoto wangu wakiniagiza kitu, kwa mfano, baba tuletee kalamu, nikiwaambia inshallah wanangu wanalia. Tuseme tena inshallah. Ambia na wasiwasi, huenda ushaingia mtihani. Na haya mashule tunawapeleka watoto wetu, wengine wameambiwa inshallah ni matusi, wengine inshallah ni shetani. Hebu ndio wewe unaulizwa hivyo unasemaje Sheikh?
Wallahi ni mtihani.
Dharura. Hivi ndio usemaji wangu jamani, eh? Nikamwambia kabla ya kuona huo ni mtihani, jitizame wewe ni kwa kiasi gani au kwa asilimia ngapi unatekeleza insha Allah zako kwao.
Naam.
Tuseme ni insha Allah.
Inshallah. Ni ngumu.
Pale ukisema insha Allah baba tuletee kalamu kesho, insha Allah unaleta. Sasa aktharia za insha Allah zako zote hujafanya kalamu hata moja kuwaletea. Wenzio wameelewa insha Allah sitaki. Mmenielewa? Ile. Sasa jamani, neno langu, nimeulizwa swali la kisheria, lakini nimeona nipoanzia huko. Nimeona na mimi nichomekea hapa kwa sababu ni mtu wa kukumbusha, kumbusha ndio maisha yangu. Turudishe darasa za misikitini. Walimu hawa wapo na alhamdulillah, nikimzungumzia mfano ndugu yangu, tangu miaka ya 80 na kitu sijui 90 huko tumekutana mbali, yeye katoka huku, mimi nimetoka Dar es Salaam, tumekwenda pahala kuyafata haya na tulipata tabu, dhiki, hatujui tunachokula wala tunachokunywa. Ilifika pahala mtu unakonda we mwenyewe unajisahau, hivi kulia huku au huku kushoto hujui. Salim Mtume Muhammad, wallahi ilifika hivyo. Simuone hivi leo shekhe, ilikuwa tunakimbiana, hujui kulia kwako wala kwa namna ulivyokonda, sababu yake kukosa lishe. Lakini man ya'rifi almatluba yahqir ma badhal, mwenye kujua anataka nini hudharau anatoa nini. Kwa vile tulijua tunataka kitu gani, tulidharau taabu zote. Tumswale Mtume Muhammad. Tulidharau shida zote, tukasoma pamoja na taabu zetu, kwa maana kwamba tukirudi majumbani Wapo watu tukawasaidie. Sawa sawa. Sasa tuwasuke suke, ambaye Sheikh Omari, darsa vipi? Darsa sasa haya mambo ya kisheria, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Amri hiyo, mambo ya kisheria haya yameachwa. Waislamu wazuri sana kwa Waislamu, lakini katika mambo ya harakati, mambo ya wallahi, mimi nakaa kule naona Muislamu mkali kweli kweli katika mambo yanayoitwa haraka, lakini nini sheria, nini swala yake? Tena ukianzisha tu jambo hilo, bwana, sitaka. Nishawahi siku moja nasomesha mashehe, nimekaa darasani nasomesha baina al-maghrib wal isha, nasomesha ibada za watu, tunakumbushana udhu. Kaja mtu kaingia msikitini kasimama, Walidi, watu wamefungwa huko jela, wewe hapo unagawa pepo tu. Maana nitoke na watu tukaandamane. La, maandamano ni kujua haya. Itakapokuwa watu wanayo sheria yao vizuri, ni kuandamana tosha. Tosha. Alislam wal khudu' wal inqiyadu lima jaa bihi nabiyuna Muhammadun, khalas. Basi nimeona nianzie hivyo, kwa hiyo najibu lile swali. Muislamu unamtaka mume hapo itakapotokea kumuacha mkewe, amuweke mkewe yule katika muda wa eda yake kwake nyumbani pale. Eda aisimamie yeye, eda ailinde yeye. Wa ahsul idda. Labda zitakapokea dharura sasa za uadui na nini, lakini eda ni yako wewe mume, anakaa yeye, lakini wewe kipindi kile chote. Usipofanya hivyo unaingia makosani, kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dharura ya kusema nilikuwa sijui, hapana. Au basi ondoka, sikutaki. Mwanamke anakuwa hana khiari, ataondoka. Ushamwacha ataondoka. Lakini tatizo hili ni nani? Lako wewe. Kila anachokiamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au anachokikataza, manufaa yake ni kwetu. Fanyeni hivi, tukifanya sisi ndio tunafaika, sio Mungu. Tukiacha kufanya sisi ndio tunadhurika, sio nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ufupi wa lile, wanasheria wapo watakuja kulieleza kwa sana, lakini inamtaka mwanamme mke amweke eda nyumbani, na masemo hayo yako mengi katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye aidhibiti ile eda, ajue kabisa leo imeanza, lini ina kwisha. Wama alaina ila albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.